Ushavamia chaka ambalo alikuhusu.
Kabisa miwani vipi? Kuna nini humu? Bwana, bwana. Miwani. Miwani mbona ujishughulishi?
Shaniharibia tayari mshenzi.
Nahisi raha. Sasa
Nacheza maigizo eti eh? Kitunguu. Kitunguu.
Hey, umefika wapi? Basi panda na hiyo njia. Hapo hapo pitia. Haya, utaniona niko mlangoni. Haya, poa.
Mbele uzio, nguvu za giza, mbele uzio, tamaa na usaliti, tamaa ya mali ndani ya uzio, maumivu ya usaliti ndani ya uzio, nguvu za giza ndani ya uzio, migogoro, malumbano ndani ya uzio, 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 uzio.
Uko busy tu. Nasikia njaa ujue. Haupiki leo?
Umekula muda sio mrefu, au hilo tumbo lako siku hizi linahitaji kila kitu, yani muda wowote kula tu. Utakuwa sasa hivi unautafuta mwili kwa nguvu. Kuna mtu anagonga.
Kama hivyo.
Angalia sasa.
Mbona ghafla?
Chandi, kwa nini upokei simu zangu? Nimekupigia simu mara kibao na hujapokea simu zangu kabisa.
Sawa, lakini mbona bora ungesema kama unakuja. Angalia sasa hivi mimi mwenyewe nataka nitoke sasa hivi.
Ganya sana sana sana. Nategemea utapokea simu zangu kuja kunipokea, hatimaye ananipokea mama. Ndio nini hiki? Ha?
Ona tutaongea. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kutoka sasa hivi.
Ndio unanichanganya.
Lakini ndio hivyo.
Mbona umebadilika sana sikuelewi?
Hapana, niko sawa.
Au kuna tatizo?
Hamna.
Nimekukosea?
Simu hujapiga.
Changanya sana.
Tungu.
Karibu dada, hapa ndo nyumbani. Jisikie uko nyumbani.
Asante mdogo wangu.
Lakini vipi mama anaendeleaje?
Mama yupo, nashukuru Mungu anaendelea vizuri, japo ndo hivyo harudi kuja kutuona toka ulivyoondoka. Kwa hivyo tuko tu na mama.
Mdogo wangu Neila,
Kwa nini muhame huu mtaa?
Kwa sababu gani?
Yaani nimekaribishwa mjini mchana kweupe, nimeibiwa kila kitu, yani kila kitu. Unavyoniona hivi ndivyo hivyo nilivyofika kwako. Nimeibiwa simu, nimeibiwa mkoba, nimeibiwa hela, kila kitu. Nilikuwa na saa imeenda. Bahati tu nilikuwa nimekalili namba yako ya simu, ndio hicho kilichonisaidia. La sivyo sijui hata ingekuwaje.
Pole dadangu.
Nimeshapoa, lakini fanyeni muhame hii mitaa, muhame. Mwizi gani mchana kweupe yoyote? Hapana, kwa kweli. Shemu akija mwambie muhame huko.
Nitaongea naye. Karibu.
Oya, oya, oya. Sogea. Sogea.
Kaka vipi?
Sogea hapa na kuita. Mshamba ni. Deni.
We kaka.
Wewe kaka, kaka. Wewe mshamba ni. Piga kelele, piga kelele mshamba. Pasta. Chini. Mbea basi. Mbea chapa. Wewe wife wewe. Ude nani?
Shemeji yako.
Mimi?
Neila, huyu ndo shemeji ambaye mdogo wangu nimetoka kukusimulia sasa hivi kwamba nimeibiwa kila kitu na aliyenibia kumbe ndo shemeji. Ina maana mdogo wangu nataka kuniambia kwamba ni umeolewa na kibaka.
Yule nani? Yule nani? Pale, pale. Nani yule? Hey. Aha. Yule ndo anakufanya unakuwa busy, si ndio?
Hivyo.
Yule ndo anafanya usipokee simu zangu.
Hapana baby.
Ila
Busy, busy.
ndio unanichanganya. Wewe ni nani?
Mimi ni mke wake na Chandi na tuna mipango mingi sana katika hii nyumba.
Chandi. Naomba kujua na uyasikia ni ya kweli? Upumbavu gani huu Chandi? Chandi, na maana umesahau tumetoka wapi mimi na wewe, si ndio? Tumetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Tunatakiwa kumshukuru Mungu. Halafu unakuja yani unabadilika katikati ya safari. Ndio nini? Chandi, nilikwambia safari yetu ni ndefu sana. Na njiani kuna milima na mabonde. Tutapitia hili, tutapitia hili, tutapambana na hili. Kumbe ni mwanaume wa ovyo eh? Manake mimi siwezi kuwa mke wako. Eh? Chandi, tumepitia milima na mabonde mimi na wewe.
Hawanijui. Muziki ndo ameuanza.
Karibu. Karibu binti. Ah, sawa. Wewe nimeongea na wewe kwenye simu muda si mrefu eti? Ah, karibu hapa ndo umefika. Asante. Karibu sana. Ah, ulisema una shida ya kutibiwa na mganga, basi twende kilingeni.
Namshukuru Baba kunipa siku nyingi.
Mbona unapenda kuna nini kuvua kofia?
Unajua nilivyokuwa kule Amerika, nilikuwa nimeshazoea mambo ya kuvaa makoti, kuvaa kofia. Kwa nishazoea, yaani muda wote napenda kuvaa kofia. Kwa
Okay. Lakini sio mbaya, naona kama unapendeza, unakuwa vizuri zaidi.
ushaanza mambo yako.
Serious sana.
Hata wewe pia unapendeza ukiwa na hizi ndevu zako.
Sasa nilikuwa natamani kuzinyoa kabisa.
Unazipendaga? Ah.
Karibikia eh?
Hapana, sitaki bwana. Nazipenda.
Okay. Kwa kuwa umesema nitaziacha. Nisikie uchovu sana leo yani kwa kweli. Nimechoka. Hata movie yenyewe haipandi.
Lakini hii movie mimi naipenda. Alafu, si unakumbuka hata wewe pia ulikuwa unaipenda. Sasa unasemaje haipandi?
Yaani sielewi tu mwili ulipo leo. Kabisa.
Oh, unahitaji nikufanyie massage.
Ndio penyewe sasa. Uanze au?
Hapa hapana.
Hapana.
Ila huyu jamaa anachekesha. Mbona pale, mbona pale. Ila anachekesha. Ila huyu jamaa ndo maana nampendaga. Wewe Chandi. Chandi. Twende sasa nikufanyie masaji. Chandi, you okay? Umeamua kunifanyia vibaya. Hautakuwa na amani Wewe Chandi wewe. Hautakuwa na amani katika maisha yako. Una shida gani? Wewe Chandi wewe. Chandi. Una tatizo gani? Eh? Nini? Upo sawa?
Sawa, ila kuna vitu kama sielewi.
Hebu njoo kae hapo. Mbona mimi sikuelewi jamani? Nyanyuka.
Wewe ulikuwa usikie chochote?
Nini sasa? Mimi sijasikia chochote.
Kulikuwa na sauti kama inaniita au sijui, yani alafu ni kwa kelele, yani mpaka nahisi nataka kupasua ngoma za masikio.
Naona sasa umeshaanza utani. Sauti gani hizo?
Hivi nafikiri nakuigiza? Serious nakwambia.
Unachekesha lakini.
Kuna siku mimi nawe kukutania.
Hapana.
Nimesikia sauti kwenye masikio yangu, yani kwa nguvu. Yaani nasikia kama ngoma inataka kupasuka hivi.
Chandi, tumekaa hapa wawili. Wewe unasikiaje hiyo sauti afu mimi nisisikie? Hiyo inawezekanaje?